Kwenye uongozi kuna mzani, tunafanyaga hivi, kuna mzani. Nakuwa nawapenda wote, na lakini nasema likifika hapa lishakuwa ndivyo sivyo, viongozi huwa wanajua wa kumporomosha chini. Sasa viongozi huchelewa sana kufanya uamuzi, halafu athari zikawa kubwa mbele ya watu wetu. Niwaombe viongozi na niwaombee kwa Mungu awape ujasiri wa kufanya uamuzi. Ili jeshi la polisi zuri sana likisukumwa. Sasa mbona mnapiga alafu inakata? Haya, Mheshimiwa Balozi, katika wastaafu wote ulifanikiwa kumfikia Rais mstaafu Jakaya kwa ushauri ama kwa kuomba atoe busara zake kuhusu haya yote? Hapana, Mzee Jakaya mimi sijaongea naye. Mzee Jakaya nimemkuta pale kwenye mkutano mkuu anaongea maneno yale, na nikasema no, I am sorry mzee wangu, mimi nakupenda sana, wewe ndio ulinivumbua kutoka Ethiopia tukaja Tanzania huku ukanivumbua tena. Nimekushukuru siku ile tulikuwa pale Msata rasmi mbele ya watu, lakini kitendo ulikifanya pale kwenye mkutano mkuu ulimisguide wajumbe wote na viongozi wetu. That was absolutely wrong. Hiyo ya Kikwete. TV umesema kuhusu kufukuzwa wanachama, marehemu mzee Membe alifukuzwa wanachama sababu alichukua. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Msitake nifungue mambo ya chama, mimi sio msemaji wa chama sasa hivi. Kamati kuu ya CCM na CCM, kitu kimoja huwa mnakosea, kuna vitu mnafanyaga uamuzi collectively pamoja, alafu baadaye mnaugeuka mnaukana. CCM inaonekana kama ilifanya madhambi. Hiyo tabia mbaya, hiyo ni tabia tunasema Kiingereza cowardness. Mkifanya uamuzi pamoja mnaulinda na kuutetea pamoja. Sasa mtasema hapa huyu aliambiwa anaondolewa kwa sababu ya form. Ndugu yetu Membe aliondolewa kwa sababu ya form. Mimi nilikuwa kwenye kikao cha kamati kuu na mashtaka yake yanafahamika. Tena haya mashtaka mkiyasema myachimbue sana, mtakuja kufukua vitu ambavyo tulishaonywa na Mheshimiwa Rais kwamba kesi ya jambo hili imeisha. Naomba itoshe kusema niishie hapa. Ni kitu kidogo. Hawa watoto na hawa wahuni wanafahamika. Polisi inajua vizuri kabisa, ina umadhubuti, ina umakini, ina stadi, ina kila aina ya uwezo. We just need the leadership. Tunataka uongozi. Sema march forward, tembea mbele, and it will happen. Itaisha mara moja, itaisha. I assure you. Inataka tu uongozi kusema mbele, tembea, utekaji unapotea, utekaji unapotea. Tena nyinyi viongozi mnapokuwa mambo haya mnaacha yanaendelea, mnatukanisha hata vyombo vyetu. Tuna idara ya usalama nzuri sana, polisi, hata jeshi kazi yake ni kulinda mipaka, si ndio? Na wengine kule uhamiaji wale ndugu zetu mpakani huko na magereza, lakini hawa at least wawili wanaweza kufanya kazi nzuri kabisa. They just need guidance. Wanataka maelekezo madhubuti. Nataka asipotee mtu. Hakuna mtu atapotea jamani. Basi wanakushughulikia kama walivyofanya kwa Askofu Gwajima. Sasa mimi sijui mambo ya Gwajima yakoje na nisingependa kuyazungumza, sijaelewa matatizo yake. Lakini mimi nataka kukuambia ya kwamba nimesema kwa unyenyekevu mkubwa sana, nina imani kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi kwenye kusikiliza, kwenye kusikiliza. Na ukiona chama kinachelewa kusikiliza, tuna viongozi wa binafsi. Nasema come out, unataka kudiffuse tension mbele ya umma. Jamani, tumeamua kufanya sawa sawa mara moja na twende. Umadhubuti mkubwa. Lakini ukiweka hivi, kwa sababu unasema ni wewe unataka peke yako, wewe ndio unataka, unataka wewe peke yako, hivi unatia hivi hivi, wewe ndio msaliti namba moja wa CCM. Unaweza ukataka kutushinda leo, ila tutakutana na wewe mbele ya safari. Tutachukua hatua kwenye chama, na ikipendeza kama una mambo yako ya kiserikali, ndio nimewambia msiwasukume watu kuja kusema uwajibikaji. Sasa tuwe tunaanza hapa juu.
Mheshimiwa Polepole, ukiwa miongoni mwa viongozi walikuwa ndani kabisa ya mfumo wa CCM kwa muda mrefu, unadhani kosa kubwa zaidi la chama kwa sasa? Na anayesema muda haupo ni msaliti. Kinaweza, hakika kinaweza. Onyesheni mfano Tanzania na Afrika, kinaweza, kinaweza kabisa. Wana CCM huku chini wananungunika. Mimi naongea na watu bwana, sasa unajua sasa hivi unajua sasa hivi unajua usiseme, ndio wao wananionea huruma. Mzee mmoja akaniambia, hapana, usiache kazi, we baki humo humo tu, ni muhimu kubaki kwenye system. Nikasema system inanifaidia nini kama shida? System, system. Rafiki yangu mimi ananiambia, bwana, unajua system, na mwingine tulikuwa naye kwenye kazi, system haijawahi kushindwa. Nikasema system, msingi wa uhalali wa system ni hawa watu, na kama watu wana discontent, wana masuala ya maswali, wanataka majibu, wana changamoto, ni lazima system iwe responses kwenye mambo ya watu. System inayojidumaza kusikiliza mambo ya watu itavunjika. Sasa kuvunjika kwa system ni hasara kubwa kwa nchi yetu. Viongozi mliopewa dhamana, wekeni mbele maslahi ya nchi, maslahi ya umma wa Tanzania. Rekebisha system ili nchi yetu isonge mbele ambayo Mungu wa mbinguni ametupa. Na niwaambie viongozi, mmepewa uongozi kwa sababu ya mambo haya mawili tu, haya mawili. La kwanza, ili utukufu wa Mungu udhihirike duniani kwa kazi ile mnafanya. La pili, ili kusudi la Mungu likamilike duniani katika kipindi hiki kabla hatujaenda zetu mbinguni, watu wapate maendeleo, wafurahi, huduma za afya na kila kitu. Ukisikia tunalia tunalia tunalia. Nimeona siku moja waziri anasema, anamlaumu kandarasi, kwa nini umechimba hapa? Nikasema hii ni kazi ya waziri. Kwa nini umechimba hapa? Eh? Kwa nini umechimba? Kwa nini umechimba? Ulitaka sasa akafanye nini? Wewe ulitakiwa uanze kutuambia na wataalamu wako walitakiwa wajenge lini, kwa spidi gani, kwa muda gani? Hapa mnasababisha mafoleni vitu. Sasa sitaki leo kukosoa vitu hivi, lakini nakusema hivi ni baadhi ya vitu ambavyo mnatakiwa kuwa mnavitazama na tunaweza tukarekebisha. CCM ikiamua kufukuza chama kama ilivyomfukuza yule wa Moshi aliyekosoa, utafanya nini? Chama kina haki ya kufukuza kinayetaka kumfukuza, lakini mimi sidhani kama haya ninayoyaongea yanastahili mimi kufukuzwa wanachama. Sijakosea, sijafanya vibaya, nimewaambia chama kina matatizo, rekebisheni. Hivi kama kwenye chama pale na kwenye serikali na watu wanataka kwenda kwenye dola, wahuni wanaingia, mnataka tuwaruhusu tuvuke nao kwenye uchaguzi? Hivi tukishavuka na wahuni kwenye uchaguzi, mwaka kesho ukawa una wahuni kwenye dhamana za madaraka, unaweza kuzungumza nao jinsi ya kuondoa uhuni? Wewe bwana, acha hayo maneno. Mbona kipindi cha Magufuli mauaji ya utekaji yalikuwa yanatokea hukuzungumza chochote? Uongo. Nenda YouTube, nenda YouTube ukaone hotuba kadhaa tunakemea vitendo vya utekaji, tunakemea vitendo vya mauaji ya Watanzania. Nenda YouTube, usio unakaririshwa mambo, usio unakaririshwa mambo. Ehe, kuna kipindi yalitokea mauaji, walikuwa wanapigwa risasi polisi, viongozi wa CCM na watendaji wa vijiji. Tunakemea, tunakemea, tunakemea na kuelekeza no, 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 tunakemea. Haya, kingine maswali ni mengi, 600 yamejaa, nikae nichukue muda niandike, kwa sababu sasa hivi ndugu zangu sina kazi, msiwe na wasiwasi. Ninapokuwa sina kazi napenda kuandika, kwa hiyo nitachukua swali baada ya swali, nitakuwa naandika makala ya majibu ya maswali yenu kwenye magazeti.